Mheshimiwa Simbachawene nikutaja na atafuatiwa na Mheshimiwa Hasunga.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge lako tukufu. Lakini pia nikupongeze wewe kwa kazi nzuri unayofanya ya kulisimamia bunge katika kipindi hiki cha lala salama. Ninadhani unatujenga vizuri na nadhani tutaenda na kurudi salama. Mheshimiwa Spika, wizara yangu imeguswa kupitia taasisi inayosimamia ya NIDA, na nianze kabisa kupongeza sana kazi nzuri iliyofanywa na kamati ya PAC kwa kufanya uchambuzi makini na kutoa maoni yake ambayo mwanzo kabisa niseme sisi kama wizara tunayachukua yote kama ulivyoshauri juu ya NIDA katika maeneo yale mawili, lakini pia kazi yenu nzuri imefanywa kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na ofisi ya CAG. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Spika, mtendaji mkuu wa ofisi hii ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere na pamoja na wasaidizi wake kwa kufanya kazi nzuri ambayo imepelekea bunge nalo kufanya kazi nzuri ambayo sisi na serikali tunaipokea kazi hiyo. Maeneo yaliyoguswa yanahusiana na NIDA, na la kwanza linahusiana na mikataba, yani data sharing agreement, kutoka na data hizi ambazo sasa NIDA tunazo ni biashara ambayo tunataka kuwauzia watumiaji wengine. Na kwa hivyo kulikuwa kuna maoni makubwa, mtakumbuka kwamba yalitolewa hata humu bungeni na kupitia kamati mbalimbali, lakini yalikuwa yanahitaji pia mchakato, maana tusingekwenda kwenye kuanza kuuza hizi data bila kuwa na mfumo wa namna ya kuzitunza hizo fedha na namna ya kuzitumia. Sasa katika hili, wizara inayokusanya mapato au kuridhia tozo zozote zile hapa nchini ni Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi wa Februari Wizara ya Fedha ilipitisha na kukubaliana na tozo hii kupitia kwa wizara yetu, na kwa hivyo mchakato ule ukakamilika. Tangu tarehe 20 hadi leo hii, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia kwa kukonsulti mwanasheria mkuu wa serikali, ametukubalia tupitishe mikataba 63 ambaye ameidhinisha. Lakini hadi sasa mikataba iliyosainiwa na makampuni na taasisi nyingine ni mikataba 7, na mikataba 14 imekwisha pelekwa kwa wadau. Kwa hiyo tunaamini tukiendelea hivi, tukifika wakirejesha, basi na sisi tunapeleka mikataba hii inasainiwa, na tunaamini kwamba iko fedha nyingi sana itakayokusanywa na kupelekwa hazina kwa ajili ya matumizi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa eneo hili ni eneo la chanzo kizuri sana cha ukusanyaji wa mapato, na sisi tumefika hadi hatua hiyo. Kwa hiyo pamoja na ushauri wa kamati mzuri, hii ndiyo current status ya hili eneo, na niwapongeze, mara nyingi mmetuambia na kupitia kamati ya budget pia walituambia swala hili, tumefika hatua haya, tunawashukuruni sana. Eneo jingine la pili, Mheshimiwa Spika, linahusiana na utunzaji wa malighafi za kutengeneza vitambulisho vya taifa, yani raw cards. Hizi raw cards, Mheshimiwa Spika, tumeziwekea utaratibu mzuri wa kuzitunza, zina namna yake ya kuzitunza. Lakini pia hizi raw cards si kwamba zilinunuliwa nyingi bila kuzingatia mahitaji. Mahitaji, Mheshimiwa Spika, kwa target yetu ya mwaka 2019 2020 ilikuwa ni kutengeneza vitambulisho, kutoa vitambulisho kwa Watanzania 24 milioni. Na hadi sasa tumetoa vitambulisho milioni 6. Hizi raw cards tulizonazo mpaka sasa ni milioni 4 na laki 8. Kwa hiyo hata hizi zenyewe hazitoshi, inabidi tununue kadi nyingine ili tuweze kufikia target ya 24 milioni. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliipata ni pale mitambo iliposhindwa kufanya kazi vizuri.